Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sahabi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pata ni makaribisho pamoja na kutuliza hadhara. Kazi ataifanya imamu, ni muombe aje jukwani kwa ajili ya kuifanya kazi ambayo tumemwomba imamu. Kwa heshima kubwa na taadhima kubwa, karibu karibu kwa ajili ya kulifanya lile ambalo tume.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, huenda wako hapa pia sio Waislamu, lakini nia yetu dhumuni kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Niwaombe ndugu zangu walio pembezoni mwa miti kule wakaribie hapa ili tuweze kuanza sherehe yetu. Ndugu zangu, sherehe hii imeanza siku nyingi, leo ndiyo inafikia mwisho wake. Niwaombe ndugu zangu, tukae kimya, tusikilize kile ambacho kimefanya tuje hapa. Sherehe inanoga pindi tunapokuwa tumekaa tumetulia. Ndugu zangu, mimi niko mbele yenu nitulize hadhara, lakini nimkaribishe shekhe wetu wa kata aje hapa ili aje kuwakaribisha wageni. Kwa hiyo kwa nafasi hii
Rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mwana tunakuwa wanyonge. Shughuli ni yetu kwa ajili ya Mtume Muhammad, shughuli yetu kwa ajili ya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sasa mnahuzunika nini kichini chini eh? Takiwa mfurahi, muitikie saniko wa Nujumu. Ndio maana tunamuona shekhe wetu ametulia, yuko hapo inshallah, hana shida, lakini nimempenda, amejali muda kuliko mimi. Hii ndio ina lillahi. Mimi nimechelewa, shekhe amewahi. Shekhe katoka kilomita kama sikosei kwenye 50 45, lakini mimi nimetoka kilomita 1 nachelewa. Mwenye kilomita 50 anawahi kilomita hasara. Innal insan, tuko katika hasara. Hasara yenyewe ndio hii, tunapangilia muda hatutekelezi, wageni wanatekeleza. Nimemuona shekhe wangu Ustazi Ali Abdalla ametoka njia panda wapi kule wapi Milade pale kona wapi Minarani pale, jina linanitoka kidogo. Amewahi na watoto wake wako hapa, lakini ameingia hapa, sisi hapa bado hatujaonekana. Tubadilike, tubadilike, tuwapokee wageni wetu, ndio itakuwa ni furaha. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini hapo mbele kuna wazee wa msikiti, kuna viongozi wa serikali wako hapa, wamekuja kwa ajili ya jambo hili. Kuna mwenyekiti wetu wa kitongoji wamekaa karibu na mwenyekiti wake wametulia.
Allama al-Qur'ana khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. والشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم.
Naam. Huyu ndo Mwalimu Juma, huyu ni katika walimu wanayepatikana pale chuoni makao makuu Nujumu, na ndio msomaji mkuu pale chuoni. Yeye ameniambia ni mwaka wa pili, mimi ni mwaka wa kwanza kufika hapa, Tulivyokuwa tunakuja tunaingia porini, namuuliza mwalimu, hapa vipi, mbona twaenda porini, hadhara iwapi? Tuliona kile kilemba kile au tambara jeupe, tukasema ah, kumbe ndo hapa. Yaani hakuna hata kufunga majukwaa, miti inatosheleza she. Na hii miti tuliona Arusha hii mizuri. Tumswalie Mtume. Mungu ambariki na mjaze majazo mema. Kijiji kinaitwa Kitu Ismu hii sijui ismu ya namna gani, mudiri yupo. Inshallah. Salatu ala nabi. Baada ya hapo mukadima, binti aitwa Suhaila Hassan, vijana wa darasa hili, swala ya Mtume sallallahu ala Muhammad
alayhi wa sallam. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
على الإله على محمد والآل كلهم وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Suhaila Hassan, yeye ndio ambao kwamba atafungua jambo hili, kisha tuingilie kwenye masomo yaliyoandaliwa na mwalimu. Huyu ndio amepata bahati ya mwanzo kabisa kutufungulia masomo yetu. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sahiba samaha al-allama al-mu'tamad fil mujtama mudira mahadi nujum الشيخ سالم ابن حسن ابن Chim. ضيوفنا الأعزاء، أحييكم بأزكى تحيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة أولي القلوب والأبصار، والصلاة والسلام على خير البشر وآله وصحبه، أما بعد. أيها الأسياد الحافظون في حفلة الكريم, enyi mliohudhuria katika hafla hii tukufu, qumtu fi hadha almimbar, nimesimama katika jukwaa hili, alulqiya ilaikum kalmata tarhib, kwa ajili ya kutupa kwenu tamko la makaribisho. Faya antumul kharijuna min makanin baidi wa qaribi, Enyi mliohudhuria kutoka sehemu za mbali na karibu, nahnu nurahibu bikum turhaban har, hakika sisi tunawakaribisha makaribisho yaliyokuwa motomoto. Inna lana farhan bihudumikum, hakika sisi tuna furaha kwa kufika kwenu. Fi hadhihi sahati lmaisum, katika mawanja haya yalikuwa matukufu. Fariyasatu hadhihi lmadrasa, hakika uongozi wa madrasa hii almusammati Nuru Muhammad, yeye kuitwa Nuru Muhammad. Sharafa tasharuf alazim, umetukuka kulikokuwa kukubwa. Fahadha amra diniya, jambo hili la kidini. Wa huwa al-ardhu sawiyun, na jambo lenyewe ni maonyesho ya kimwaka. Fama lana ma nujazikum, hakika sisi hatuna kile ambacho tutalipeni. Bal nadu laha an nujazikum jazaan tam, bali sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe malipo yenye kutimia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twalibu Idi.
Twalibu Idi.
Naam. Atajibu na kibarua chake.
Haya. Kijana anakuja chap vizuri kabisa. Anafanana na Adinani huyu. Ni ndugu yake ni Adinani. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuntum safirani yaumu illa Dar es Salaam. Nilikuwa ni mwenye kusafiri siku moja kuelekea Dar es Salaam. Fabainama anna fi dakhili sayyara, nikasikia wakati mimi niko ndani ya gari. Fasami'tu nizaa baina nnas, nikasikia kuzozana kwa watu. Wa huwa, na kuzozana kwake, tadhawaja rajulul mar'ata, alioa mwanaume kumwoa mwanamke. Thumma ba'da tadhawujiha, kisha baada ya kumwoa huyo mwanamke, rajaa biha illa baitiha, kamrudisha huyo mwanamke nyumbani kwake, nyumbani kwao. Bizamihi anna laha ghuyuba, kudai kwake kwamba huyo mwanamke ana aibu. Wabaadhu khalu fa'ala sahihin, na kwa baadhi ya watu wakasema kwamba amefanya sahihi. Fabaadhu nnasi qalu laisa sahihin, na kwa baadhi ya wengineo wakasema kwamba si sahihi. Fama ajidul jawab, sikupata jawabu. Fahal yajuzu radul mar'ata, je, kuna juzu kumrudisha huyo mwanamke? Baada ya an wujidati anna laha ayuban, baada ya kukutwa huyo kwamba mwanamke ana yeye aibu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Walaisa almar'ati faqat, na si kwa wanawake tu, hata rajul kadhalika, hata kwa wanaume vile vile. In kana laha aibu, akiwa ana yeye aibu, wa huwa yurad, na atarudishwa, bi khamsati uyub, kwa aibu tano: aljunun, uenda wazimu, albaras, na ukoma, aljibu, aljab, na kukata zakari yake, walghunat, na kushindwa kufanya lolote katika tendo.
Tayari Sheikh.
Nujumu TV.
Asiwasahau na watangazaji. Sio mna watu.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Aljawabu, jawabu ni kwamba naam, ndiyo, yajuzu zalika, linajuzu hilo la kumrudisha. Walakini, na lakini, ighlam, jua mwanamke anarudishwa kwa aibu tano, la agharin, si vingine, binjununu, kwa wendawazimu, waljuzami, na ukoma, wanbarasu, na malanga, wanirana, na kishipa, wan karani, na kipembe. Hadha.
Haya, tayari jambo lime sio mchezo.
Hapo ni kazi ngumu sana, kwa sababu wakati umempa maiki naona anarudi rudi nyuma, anataka kukimbia. Sio jambo la mchezo.
Sema Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, mpaka nataka kushuka kule. Akimaliza shule tu Juma. Haya, anaenda anapokea zawadi hapo, jambo na biskuti. Kwa hiyo anaenda kuburudika. Na mwalimu.
Naam, amekwisha kuuliza swali huyo Ramadhani Hamisi, lakini kibarua ni cha Athmani Muhammad.
Haya. Athmani Muhammad, kibarua ni chako, njoo tuondolee utata, mtoto mdogo yeye.
Athmani Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ahbaballah, enyi wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Ana waladun saghirun, mimi ni mtoto mdogo. La aghalam shay'an, sijui kitu chochote. Min umuril kibar, katika mambo ya utu uzima. Walakin asma'u shay'an wa qulu lahu maniyan wa madhiyan wa wadian, lakini huwa nasikia kitu kimoja huwa kinaitwa manii na madhi na wadi. Mal faruku baina kulli wahidin minha, ni nini kati ya kila kimoja katika hivyo vitatu? Wamalladhi yujibu ghusla, na ni kipi ambacho kinawajibisha kuoga? Waman la yujibu, na ni kipi ambacho hakiwajibishi kuoga? Adha.
Eti anasema yeye.
Bismillahi rahmani rahim. Amma farqu bainaha, ama tofauti kati ya hayo. Falmanii huwa alladhi yakhruju bitadafuq, manii ni yale ambayo yanatoka kwa kuruka, au taladhidhun, au kwa kuona ladha, au birihi tanu, au kwa harufu ya mtende, au ajini, au kitonge cha ngano. Walmadhi huwa maun abyad, na maji ni maji meupe, raqiqun lanjun, mepesi yenye kunata, yakhruju bila shahwa, hayo maji mepesi yanatoka pasina matamanio. Indal mulaaba, zamani za kuchezeana. Walwadi huwa maun abyad, na wadi ni maji meupe, yakhruju aqiba albauli, yanayotoka baada ya mkojo. Almujibu lghusla, ama chenye kupasisha kuoga. Min hadhihi salasati, kutokana na hivi vitatu. Huwa almanii, ni manii, la madhi, si madhi, walwadi, wala wadi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Huyu Abdalla Abedi ni muuliza swali.
Nimuuliza swali.
Kibarua ni cha Suleiman Jumanne.
Wale wa mwanzo wameshamaliza.
Wameshamaliza.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Talaqaina suala min akhina alaziza, tumepokea swali kutoka kwa ndugu yetu kipenzi. Qala, swali ni kwamba ghalimna ana almaniyun yujibu llahi alghusla, tumefahamu kwamba manii inawajibisha kuoga. Wa kaifa idha dakhala rajulu bimraatiha, na ni vipi akimwingilia mtu mke wake. Walam yakhruju lmaniyu, na hayakutoka manii. Walam yakhruju fahal yujibu llahi lghusla, je, inapasa kwake kuoga?
Hadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aljawabu, naam, ndio. Yajibu lahu lighuslu ljanaba, inapaswa kwake kuoga josho la janaba. Liana ghaslu ljanaba, kwa kwamba josho la janaba yujibu bikhuruji limanii au la, inapasisha kutoka manii au hata pasipo kutoka manii. Wailaji lihashafa fi ai farjin kana hubulan au duburan, na kukivika kichwa cha dhakari katika tupu yoyote ilikuwa ni ya mbele au ni ya nyuma. Dhakarani au untha, ni mwanaume alikuwa au mwanamke. Walau bahimatan, na lau hata kwenye tupu ya mnyama. Hadha wassalamu ala man tabaa lihuda.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Mathalan, kwa mfano, kuntu amsi fi tariqi, nilikuwa natembea kwenye njia, fawajatu janibahu, nikamkuta kando kando ya njia, waladan swairan matrukatan, mtoto mdogo ameachwa, tabiki, hali ya kuwa analia, fahadhtuha, nikamchukua, fajitu biha ila ummi, nikampeleka kwa mama yangu, an turdhiaha, kwa ajili ya kumnyonyesha, laalaha jaiatu, huenda huyo mtoto ana njaa. Fardhaati ummi, akanyonyeshwa huyo mtoto na mama yangu. Thumma baada sinina, kisha baada ya miaka kadhaa, shabat, akakuwa huyo mtoto. Faswarat masha Allahu, akawa mtoto huyo masha Allahu, jamilatan, mzuri mwenye kuvutia. Wa kuntu muhibban laha, nikawa ni mwenye kumpenda. Waratu kaunaha, na nikataka kuwa huyo mtoto mahbubi, ni mpenzi wangu. Ani an ankahaha, nikakusudia yani kumuoa. Fahal yajuzu inkahi laha, je, inajuzu kuoa kwangu kumuoa huyo mtoto? Hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Baada istimahina tarhib min khina alaziz, baada ya kusikiliza kwetu makaribisho kutoka kwa ndugu yetu mpenzi. Aswali swali, anna mima yuhibuna shurba alkhamri, mimi ni katika ambao wanapenda kunywa pombe. Liani a'lam anna fil jannati khamran, liani a'lam anna fil jannati khamran, kwa sababu mimi najua peponi pia kuna pombe. Walakin asmahu mashaikhana yaquluna khamri, na lakini nashangaa kuwasikiliza mashehe zetu wakiharamisha pombe. Wafalmadha yuharim khamri, kwa nini wanaiharamisha pombe? Wa fil jannati mawjudun, kwa sababu aliyakuwa peponi pia kuna pombe. Au baina khamri dunya wa fil jannati farqun, au kati ya pombe ya duniani na pombe ya peponi ina utofauti. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.